Dada vipi? Kuna shida yoyote? Naona uko katika mazingira hatarishi na umelala na sura yako inaonyesha ni mtu mwenye majonzi. Kuna shida yoyote? Vipi, unaweza ukanielezea shida yako? Anyway, tunaweza tukapata sehemu tukakaa tukazungumza ukanielezea zaidi. Twende. Aha. Unaweza ukaniambia ni tatizo gani ambalo linakusumbua?
Nimefukuzwa nyumbani.
Umefukuzwa?
Ndiyo, nimefukuzwa
Kwa nini ufukuzwe?
sababu ni mjamzito.
Wewe ni mjamzito?
Ndiyo, mimi ni mjamzito.
Aliyekufukuza ni nani sasa? Ni mama au baba?
Wote wawili, baba na mama.
Na je, huyo muhusika je? Naye pia amekufukuza?
Nilibakwa.
Ulibakwa?
Ndiyo, nilibakwa wakati natoka shule.
Okay, hebu tuachane na hayo. Mimi nitakusaidia. Kwa sababu pale ninapoishi mimi naishi mimi pamoja na babu yangu. Kwa hiyo nitahakikisha utaishi mazingira salama kama hutojali lakini.
Asante tu kunisaidia, nitashukuru, maanake sina pa kwenda.
Se? Pole sana. Tuondoke.
Unajua tutazunguka zunguka kidogo huku, naona inachosha, miguu inauma.
Sawa sawa.
Nijirudie zangu nyumbani kwangu nipumzike hapa babu.
Wewe unafanya mazoezi lakini.
Ndio hivyo nazunguka zunguka. Hivi babu nafikiri nimeketi tu. Hata.